Wapendwa, kwa majina naitwa Rickens Eliakim Chebuche, nashiriki katika kanisa la Faith Pioneer Pentecostal Ministries. Kanisa letu linapatikana eneo la Busia, Mauko. Linaongozwa na Baba Askofu ambaye anaitwa Peter Ochieng. Jumapili iliyopita Baba Askofu aliweza kutuhubiria na akatufunza ya kwamba tuweze kutimiza nadhiri yetu wakati tunapobarikiwa na Mungu. Wapendwa, wakati mwingi tunapomlilia Mungu, tunapomuuliza Mungu kwa maombi yetu, tunaweka nadhiri kwa kupitia kwa maombi yetu sisi na Mungu wetu, lakini mara mingi huwa tunasahau wakati tunapobarikiwa ya kwamba tuliweka nadhiri na Mungu na tunakosa kutimiza zile nadhiri. Unapata ya kwamba zile baraka ambazo tumebarikiwa nazo kupitia Mungu, zile baraka ambazo Mungu ametubariki nazo tunazipoteza kwa sababu tumesahau kutimiza nadhiri ambayo tuliweka wakati tulikuwa tunatafuta hizo baraka. So, tumeweza kujifunza ya kwamba unapobarikiwa, mpendwa, weza kutimiza nadhiri ambayo uliweka wakati ulikuwa unatafuta baraka ambayo uko nayo. Jumapili ya leo tunawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo, ibada ya tarehe 7 mwezi wa 9. Na iwapo hautaweza kufika katika ibada, unataka kuongea na Baba Askofu, tunayo namba ya simu hapa, unaweza kumfikia kupitia kwa hii namba ya simu ni 0722 785234. Nambari yake ya simu 0722785234. Iwapo unahitaji kutoa matoleo yako, unaweza kulipa kwa benki kupitia nambari ya benki 400200, account number 883505, account ya benki paybill number 400 200, account number 883505. Karibuni nyote kwa ibada ya leo, tukaweze kubarikiwa sote na tukaweze kupata ujumbe wa Mungu na mbariki.
Sasa apokee sasa, apokee kibali, apokee nguvu, apokee uwezo. Kuanzia Jumatatu arudi shuleni, arudi shuleni, arudi shuleni katika Afrika. Damu yako Baba, damu yako ulinzi, damu yako ya fadhili, damu yako ya rehema Baba, damu yako utakaso Baba, mtakase mtoto, takasa akili yake, takasa viungo vyake, takasa mwili wake. Anaporudi kizungu Baba, hawatasema na asante, umrudishe kwa shule, umrudishe aende asome kwa muda wa tatu Baba, ufanye kwa pamoja naye na Wakristo watikiamini. Mungu akubariki, utembee na Yesu. Asante. Salimia kanisa. Sema jina yako. Jaribu tu. Sema asante kanisa kuniombea. Naenda shuleni.
Asante kuniombea, naenda shuleni leo. Asante.
Naenda lini? Angalia wale, mimi niko huku.
Naenda leo.
Ehe. Usome kwa bidii. Asante, Mungu akubariki. Karibu. Majina?
Ian Duncan Onyango.
Asante. Alipata jina yake alikuwa ajui. Alikuwa amesahau jina yake. Amen. Haya, huko mzee wake babu yake. Sema jambo moja. Karibu babu.
Nimefanya sana.
Karibu mzee. Ni furaha tele tu.
Furaha nyingi sana.
Amen.
Na nimeshukuru kwa ile matako nini matesha nimeshapita, lakini nimeshukuru sana kwa Bishop ambazo mtu kunisaidia kwa muda mrefu.
Asante. Asante. Amen.
Kama mtoto ya kwanza alienda vizuri mpaka akaenda nini, akaenda pale sekondari.
Secondary.
Lakini sasa huyu naye nimechanganyikiwa jinsi nimeona kama tangu tumefanya maombi nimepata kama imeenda mzuri, hata sasa hivi hawezi kunisumbua. Lakini naona sasa amerudi shule leo.
Piga makofi. Neema ya Bwana Yesu kuongoze kutawale kulinde.
Nimeshukuru sana kwa ndugu zetu zote, nimefanya asante.
Asante. Na Mungu awabariki washiriki, abariki kanisa, abariki huduma.
Mimi Jacob Odimba.
Asante. Mungu awabariki. Haya, karibu kwaya. Asante.
Mungu abariki wanakwaya. Asante, asante, asante. Mungu awabariki sana. Mwezi wa 9 Mungu awajaze zaidi, muimbe zaidi. Amen. Haleluya. Weka bidii, ni kazi, ni biashara, ni maombi, ni watu yako, ni elimu ya uchumi. Weka bidii kwa kuomba, kufunga na neno.
Amen.
Mwezi wa 9 ni mwezi wa neema ya uzao. Uzao akili yako, uso yako, mikono yako, uzao tumbo yako, kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye kazi, eneo maisha yako, kwenye shamba. Haleluya. Unaiombea. Kwa sababu adui anafanyaga maombi yake ya kafara na matambiko kuiharibu ama kuichukua. Amen. Ndio lazima hii Jumapili ya kwanza lazima uombe kwa bidii. Ombe watu wako wako shuleni kwa muda wa tatu. Wako nursery, wako primary, wako secondary, university, college, waombe. Ili muda wa tatu hii neema ya nyota ya uzao ya elimu, Mungu awafunike na wabariki. Haleluya.
Amen.
Kila tukikuwa na kufunga na kila Jumapili tutakuwa tukiombea watoto wetu na kazi yako na biashara yako. Na una kazi na biashara, Mungu atafungua njia, usiwe na wasiwasi. Mungu wa huruma na Mungu wa upendo atakuona tu kwa huruma, atakufungua tu. Amen.
Amen.
Baada ya kuona moyo wako bila kaa, atasema atakuhurumia kupe. Kwa sababu umefungwa miaka na miaka uendelei, miaka na miaka uone chochote, miaka na miaka unajaribu kila njia inakataa, lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu hii mwezi wa 9 utaipata. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio Isaya alipoona sina kuambia hii mazito mnapata, hii machungu mnapata, hii mifungo mnapata, lazima mjitoe, muiombe nchi yenu, muombe watu wenu, muombe familia yenu, muombe kazi yenu. Pia sisi namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Isaya 42. Bidii yako ni maombi, neno ya kufunga. Mungu anakuahidi baraka fulani. Ndio baraka Mungu anakuahidi, anataka uombe, ufunge na kuomba. Anakuahidi gari, anakuahidi shamba, anakuahidi ndoa, anakuahidi elimu, anakuahidi uchumi, anakuahidi kazi kubwa, biashara kubwa, ile cheo. Lazima uiombe. Usipoiombea huwezi iona. Kwa sababu pia kuna yule anatafuta cheo, anatafuta kazi, anatafuta biashara, anatafuta besti wako ambao unataka kuoa ama uoe. Amen. Hujawahi kuona binti na kijana wamekaa muda mrefu, karibu mwaka 2 3, wana upendo sana, kufika wakati sasa wanataka kuchukuana kwa watu hivi. Mwingine tu anatokea kando mwezi mmoja anaoleka na yeye ama anaoa. Huyu amehangaika miezi na miezi, nini inaendelea? Amen. Huyu aliona huyu kijana kwa huyu msichana mzuri, akaona akimtafuta wanawake, nimtafuta kwa njia gani? Kwa matambiko. Unataka njia gani? Kwa njia ya kafara. Akachukua jina yake, akachukua picha, akaifanyia matambiko ya kafara, akavuta ile uso, akavuta ile moyo, akamchukua. Wewe miaka mingi unapanga mipango, inapangika vizuri, kufika wakati ya kuchukuliwa, mwingine amechukua. Unachukua tu cheo yako, unachukua ndoa yako, unachukua kazi yako, unachukua biashara yako, kwa sababu wewe haujali. Kila kitu lazima uitunze na uiombee. Hata mtu yako, mtu anachukua mtu akili mtu yako kama huyu sasa. Wiki mbili ameitwa shule mzuri, university mzuri sana. Lakini wiki mbili imebaki hata kichwa imeharibika. Si kawaida, kuna roho ya maana mtu akisoma anakuwa faida kwa maisha yake, faida kwa watoto zake, ndugu zake, familia yake, ukoo yake, jamii yake. Sasa wacha tuchukue nini? Nyota ya akili. Usisonge mbele kwa sababu umeona matunda ya elimu yake inakuja. Njia wazazi, njia wewe kuombea hiyo uzao ya akili yako, uzao ya watu yako, uzao ya uchumi, uzao ya kazi, uzao ya cheo, uzao ya biashara, lazima uiombee.
Ikaa tu, Mungu ataichukua. Amen. Iombe, maisha ni wewe na Mungu wako aliyekukomboa, alikuokoa, akakuwekea ahadi, atakubariki. Ahadi hiyo lazima uitafute sana kwa maombi. Mungu anaambia Abrahamu, nimekuahidi nitakupa watoto, nitakupa shamba, nitakupa mali, na uzao wako pia utabarikiwa zaidi kushinda wewe. Angekataa kuomba na kufanya madhabahu ya Mungu angepata. Akaweka agano na Mungu na akatengeneza madhabahu, ndio kizazi chake kwa Isaac, Yakobo ni ikaenda, ndio Daudi, kina Jesse, ndio nani wote, mpaka kwa Yesu kazaliwa kwa hiyo kizazi. Agano, walijua maana ya agano ya Mungu ndani yao, wakajua agano tukishika kwa kufunga na kuomba italinda biashara yetu, italinda watu wetu, italinda kazi yetu. Pale kuna mazito, Mungu anatenda jambo kipya.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Isaya 42:22.
Tusoma kitabu cha Isaya 42 kuanzia mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hao waliibiwa hiyo mwezi Januari, February, March, April, May, June, July, August. Kuna sehemu ya maisha yako ulikuwa umeibiwa. Labda ni tenda yako, labda ni pesa yako, labda ni biashara yako, labda ni ndoa yako, labda ni kazi yako, labda ni shughuli zako iliibiwa. Lakini mwezi wa 9 tunairudisha.
Amen.
Ni mwezi wa uzao, lazima irudi.
Yeah.
Naidai hizo baraka.
Amen.
Kama walipeleka kwa anga, kuzimu ya anga, kuzimu ya ardhi na kuzimu ya baridi, tutarudisha kwa hii mwezi wa 9 ya neema.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema iliibiwa. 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 Kile kaibiwa. Mikono ya uzao, mikono yake kaibiwa. Uhai wake kaibiwa. Uhai watu walisoma vizuri wameharibiwa kichwa. Taki masomo, taki kazi. Si kawaida, ni jukumu. Naambia mtoto, hata utaambia mtoto na kanisani hataki. Fanya kazi hataki. Fanya biashara hataki. Yaani yako hivyo tu hivyo. Sikupenda kwake. Yote yake ya akili, yote yake ya biashara, yote yake ya kazi, eneo ya maisha yake sehemu fulani iliibiwa. Ni mke wako, ni bwana yako, kuna eneo fulani iliibiwa. Ikatoa ile amani kwa ndoa, ikatoa amani kwa watu wake, ikatoa amani kwa familia yake. Sikupenda kwake. Wewe ndio Mungu alichagua uombele bwana, uombele mke, uombele watoto, uombele biashara, uombele kazi, uombele uchumi, uombele shamba, uombele boma katika Ukiwacha kuomba itaibiwa.
Jina la Yesu.
Na ikiibiwa kuiona ni sio rahisi.
Amen. Yes.
Soma.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza.
Wamenaswa kwa mashimo vya kwa magereza. Mashimo ya wapi ya baharini, mashimo ya wapi ya makaburi, mashimo ya wapi ya anga. Delila anaombea nchi, watoto wake wameuawa, ndugu zake wameuawa, wameuliwa, wamebaki yatima. Anashindwa atakuwa namna gani? Hako nchi mpya, hako nchi geni, atafanya nini? Aliomba. Akasema hata kama watoto wangu wamekufa, watu wangu wamekufa, kuna jambo jipya Mungu atafanya kwa nchi. Akatafuta kibali ilikuwa kwa wazazi wake, akatafuta ile mali ilikuwa kwa wazazi wake, akaanza kuomba, Mungu akampa kibali. Hiyo kibali alipoomba, aliomba kwa muda siku 21. Haleluya.
Amen.
Akafunuliwa, Mungu malaika akatuma kwake. Kati ulianza kuomba, nilikujua. Najua shida yako. Kama baba angeomba angejulikana. Mungu anaweza kuahidi kitu, usipoomba utaiona, utakiona tu ahadi. Ahadi lakini iliahidiwa. Mungu alitabiri, ilionyeshwa, lakini usiporudi kuiombea utaiona. Ahidi jambo lingine na kupokea ni jambo lingine. Kwa hivyo unapoahidiwa, kupokea ni kuiombea, kufunga na kushika neno. Amen.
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 Delila akajua siri ya ahadi, akaomba. Akaomba, akapigwa vita siku 21, alipigwa vita.
Na madhabahu ya bahari akashinda, madhabahu ya ardhi ikashindwa, madhabahu ile baki ile anga. Ile anga karibu ambayo siku 21 malaika atumwa akaangalia akamwambia Danieli, nilikujua na nitakujibu na utabarikiwa. Akatuma malaika Gabrieli na Michael waende wapige malaika wa mashetani, madhabahu za kuzimu za anga zikapigwa, baraka ikashuka. Danieli mtawala. Amen. Ndiye anasema kwa shimo, kwa gereza. Gereza ya ndoa, gereza ya biashara, gereza ya pesa, na gereza ya pesa hapati. Anasoma apate masomo, matunda masomo yaonekani, matunda ya biashara yaonekani. Hiyo ni gereza, hiyo ni shimo umewekewa ndani ili usiamke, baki pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo gereza, hiyo shimo, sehemu ya akili, sehemu ya elimu, sehemu ya uchumi, sehemu ya ndoa, lazima itoke leo na baraka zako irejee leo katika kwa damu ya Yesu.
Amen. Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Somo.
Wamekuwa mawindo wala hapana, wamekuwa mawindo wala hapana asemaye okoa.
Ndio hiyo. Kazi zimewindwa, ndoa yao imewindwa, wanawinda ndoa yako, haribu ndoa yako. Ndoa yako inavunjika, anachukua ndoa yako. Ndoa yako na maana inaharibika, anachukua bwana yako, anachukua mke wako, anachukua watu yako. Wale kwa na akili, wale kwa ndoa mzuri, kwa biashara mzuri anachukua. Wamekuwa mawindo kila mara naenda. Cheo ilikuwa yake kwa ile ofisi. Anawindwa apate ile cheo, mwingine anachukua cheo na alikuja jana. Naye amekaa hapo miaka na miaka. Anawindwa kwa ile tenda, wanawinda tenda, analeta tena kupewa tena, apewe tenda, mtu anaweza tu jana anapewa tenda, mtu wa juzi anapewa tenda, na tenda ilikuwa yake. Inaibiwa alafu kwa shimo, inaibiwa na gerezani, asione tenda, asione ile biashara, asione ile kazi, asione ile ndoa, asione ile binti, asione ile kijana. Amen.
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 Anaibiwa akili yake, inawekwa shimo, inawekwa gereza. Alikuwa na ama akipata pesa ama akiwekeza pesa kwa muda fulani, ananunua shamba atajenga. Ikifika wakati kununua shamba kujenga, ajengi, anunua shamba. Ile kitu amefanya maana hakuna. Tunaomba hii mwezi 9, miaka 9 na hii mwezi wa 9.
Yes.
Watu wamesoma primary kwa grade 9.
Bwana Yesu.
Tunaomba hii mwezi 9 Mungu atende chama kwa watoto.
Ndiyo Bwana.
Wapite waende secondary, waende secondary, waende university, waende college, wale college wakimaliza graduation, naye wapate kazi, wapate maisha yao ya hatima na ya baraka.
Amen. Bwana Yesu. Amen. Yes. Amen.
Sababu kuna uzao Mungu aliwekea huko mbele. Na akasema nini? Kwa hiyo gereza, kwa shimo nini ilifanyika? Soma.
Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wamekuwa mwindo, lakini hakuna hata mtu mmoja anayesema kwa ile ukoo, kwa ile familia, kwa wale watoto, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile choo aturudisha. Kuna ahadi na kuna kupokea. Sasa ahadi ndio ile muonyesho, ahadi ya biashara, ya kazi, ya pesa, ya mali, ya mke wako, ya boma lako. Lazima uiombee ndio uipokee iendelee mbele. Ukikosa kuiombea hautaipokea. Hakuna muda kurudisha kusema arudisha. Hakuna muda kusema aombe. Afunge na kuomba kwa yule mtoto. Angalia mzee, baba yake, baba mtoto ashughuliki, hata ule mjukuu mwaka juzi. Baba yake ashughuliki, mama ashughuliki, babu. Mungu anapita kwa babu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio maana hapa kwa kanisa, wewe ndio maana dada. Wewe ndio maana kijana.
Amen.
Wewe ndio baba.
Amen.
Wewe ndio mzee.
Amen.
Wewe mjana ni wa maana sana.
Amen.
Ukiomba na kusikia.
Amen.
Na babu zako wewe ni wa maana sana.
Wewe ni wa maana sana.
Usione ufai, wewe ni wa maana.
Usione ufai, wewe ni wa maana.
Ukiomba Mungu anakusikia.
Ukiomba Mungu atakusikia.
Atasikia kuhusu ile unalilia.
Atasikia kuhusu yale unalilia.
Ile unaomba atasikia.
Hiyo unaomba atasikia.
Wewe ni wa maana sana.
Wewe ni wa maana Sana.
Kazi yako ni kuomba na kufunga na kulilia Mungu, na Mungu anatenda jambo kwa hii mwezi wa 9, mwezi wa uzao, uzao wa akili, uzao wa kazi, uzao wa biashara, uzao wa ndoa, uzao wa maendeleo, kwa ile shamba, kwa ile uchumi, kwa ile kazi, kwa watoto yako, kwa boma lako, katika
Kazi yako ni kuomba na kufunga na kulilia Mungu, na Mungu atatenda jambo. Kwa hii mwezi wa 9, mwezi wa uzao, uzao wa akili, uzao wa kazi, uzao wa biashara, uzao wa ndoa, uzao wa maendeleo, uzao ile shamba, kwa ile chumba, kwa ile kazi, watoto wako, kwa boma lako, jina la Yesu.
neno maana sio tufai. Ombi utaomba hapa leo, utaanza kuona mwezi wa 9 maajabu kwa maisha yako.
Amen.
Pale ilikuwa imefungwa, tunaenda kubomoa yote. Kama ni kutengeneza kalenda ya siku, hadi kila siku ya Jumatatu ama Tuesday ama Wednesday ama Thursday ama Friday ama Saturday ama Sunday, wanakufungia. Jumatatu yote ya mwezi wa 9, Tuesday yote ya mwezi wa 9, Wednesday yote ya mwezi wa 9, Thursday ya mwezi wa 9, Friday ya mwezi wa 9 yote, Saturday yote ya mwezi wa 9, Jumapili yote ya mwezi wa 9, tunazitakasa na damu ya Yesu, ili ukitembea nuru ya Yesu mulike, nuru ya Yesu mulike.
Yes. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Na hiyo mapoza tunaiondoa, hiyo utasa tunaiondoa, hiyo laana tunaiondoa, hiyo giza tunaiondoa, kama ni ajali tunaondoa, kama visirani tunaondoa, kama ni giza inatoka, kama ni laana inatoka, umaskini inatoka, magonjwa yanatoka, ajali yanatoka katika
Amen. Amen. Toka, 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 jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kasema hakuna hata mtu mmoja anaweza kusema rudisha. Soma.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza
Atakayetega masikio yake na kusikia hayo, inakuwa mwenye kuomba na kurudi.
kurudisha.
Kuna wadada wetu wa wale wanasimama na imani kuhusu ndugu zao, mashemeji yao, familia yao, hata ingine iko Nairobi, ingine iko Kisumu, iko ingine wale ingine kuja hapa, si wanasimama na hao wote. Na ni wachache, ni wadogo tu, tano tu. Sema na imani yao wote. Na Mungu amepenya huko ndani kupitia kujalia, Mungu amepenya kwa hao wengine wote akiwafungua. Mpaka wale na imani na hao wakiomba pamoja, Mungu anatenda jambo.
Amen.
Hata wewe.
Yes.
Hiyo kibali, hiyo upako, hiyo neema iko hapa. Hiyo ni kwa kijana, hiyo ni kwa binti, hiyo ni kwa mzee, hiyo ni kwa mjane, kwa mgeni umeingia hapa leo utapokea kibali.
Amen. Amen.
Ni kuona kwaya, ni kuona youth, ombeni. Kuna kibali kubwa ndani yenu.
Amen.
Kuna neema kubwa ndani yenu ambayo Mungu anataka kuwarejeshea na kuwarudishia.
Amen. Yes.
Vile sana pia enda waambie hakuna mwenye kusema rudisha.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya. Ukinyamaza inachukuliwa. Yohana 5:5.
Tasoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi.
Alia siku nyingi, siku yake ilishikwa, wiki yake ilishikwa, usiku yake, siku yake, wiki yake, mwezi wake, mwaka yake ilishikwa. Akawekewa giza, gereza na shimo miaka 38. Haleluya.
Amen.
Soma.
Alimwambia, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Sina, lakini kuna uponyaji kwenye birika.
Amen.
Ndio kuna watu wengine Mungu atawahurumia tu leo. Leo ni kama amehangaika mambo mengi, lakini upaka leo Mungu anakuhurumia tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana kupokea tu neema ya uzao namna hiyo. Neema ya uzao, ya akili yao, ya masomo yao, ya uchumi yao, ya ndoa yao, katika
Amen. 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 Amen.
La Yesu.
Haleluya. Na wengine lazima warudishe kwa imani.
Amen. Amen.
Soma.
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine kushuka mbele yangu.
Ah, ndio hiyo. Hapo ndio ujumbe wangu iko Jumapili leo. Mtu mwingine anashuka mbele yake, yaani mtu mwingine anachukua kazi yako, anachukua biashara yako, anachukua ndoa yako, anachukua mpenzi wako, anachukua boma lako, anachukua mji wako, anachukua cheo yako, anachukua nafasi yako, anachukua nyota yako, mtu mwingine.
Yes. Yes.
Huyo mtu mwingine lazima tumuondoe kwa barabara.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo lango lako ya biashara, ya uchumi, ya kazi, huyo mtu mwingine anakuwa mbele yako atoke. Huyo lango uchukue. Huyo lango ya kazi uchukue.
Amen.
Lango ya pesa uchukue.
Amen.
Lango la fedha uchukue.
Amen.
Lango la dhahabu uchukue.
Amen.
Lango la maendeleo uchukue.
Amen.
Lango la tena uchukue.
Amen.
Lango la uzima uchukue.
Amen.
Lango la uhai uchukue katika
Amen. Jina la Yesu.
Kuna mtu mwingine ako mbele yako. Mbele ya kazi yako ile cheo wameandaa, watakupa cheo, mwingine anachukua. Hata mwingine amepigwa transfer, ameletwa kwa hiyo ofisi, hadi anapewa cheo. Na wewe umekaa hapo, wewe unafaa kupewa cheo. Tena unamfundisha kazi. Si kawaida. Mtu mwingine, mtu mwingine, ambia mwenzako mtu mwingine, huyo mtu mwingine, kama ni wa baharini, kama ni wa ardhi, kama ni kuzimu ya anga, lazima ashindwe, lazima ashindwe, lazima ashindwe.
Mtu mwingine, huyo mtu mwingine, kama ni wa baharini, kama ni wa ardhi, kama ni kuzimu, lazima ashindwe, lazima ashindwe, lazima ashindwe.
Huyo mtu mwingine wa baharini, kuzimu ya baharini, kuzimu ya ardhi, kuzimu ya anga, ashindwe katika jina la Yesu.
Ewe mtu mwingine, wa baharini, kuzimu ya baharini, kuzimu ya ardhi, kuzimu ya anga, ashindwe katika jina la Yesu.
Hii mwezi wa 9, tunaomba mtu mwingine kwa mbele yako ashindwe katika jina la Yesu.
Yes. Ashindwe na Yesu.
Popote uendapo, Mungu akuneemeshe, Mungu akuinue, Mungu akutakase, abariki watoto yako, abariki elimu yao, abariki njia zao, abariki maono yao katika
Baba. Yesu. Baba. Bwana Yesu. Baba. Jina la Yesu.
mtu mwingine. Mtu mwingine lazima ashindwe. Mtu mwingine kwa akili yako, mtu mwingine kwa uso yako, kwa mikono yako, kwa uzao yako, kwa tumbo yako, kwa miguu yako, kwa watoto yako, ndoa zao zinayumba yumba.
Kwa jina kama leo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina ashindwe.
Kumbe ni mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine ashindwe katika kwa ndoa.
Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Hata kama kuna mama analia saa hii, ndoa toke ilishikwa, jana jaribu ndoa inakataa, jaribu ndoa inakataa, kumbe mtu mwingine alishika ndoa ya mtoto asioleke asioe.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtu mwingine, huyo mtu mwingine, huyo sehemu ya ndoa, huyo sehemu ya ndoa, tunatoa fire, tunatoa moto, tunatoa moto, fire, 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 fire katika.
Jina la Yesu.
Kuna mtu mwingine ananyemelea ndoa, ananyemelea biashara, ananyemelea kazi, ananyemelea ofisi, ananyemelea watu yako, ananyemelea mipango yako, ananyemelea maisha yako, kazi yako.
Baba, Bwana Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyo mtu mwingine, huyo mtu mwingine, huyo mtu mwingine, kwa moto, kwa moto, ametumia damu ya nyama, damu ya ndege, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, huyo moto wa kafara, wa matambiko yake, choma, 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 choma katika
Jina la Yesu.
Amen. Mtu mwingine Yesu alimwambia simama, chukua mzigo wako uende. Wengine tutapokea neema tu ya huruma hapo, na wengine maombi yao Mungu atasikia. Haleluya!
Amen.
Huruma Mwenyezi Mungu inafanya kazi. Huruma zake Mwenyezi Mungu inafanya kazi mahali yako.
Amen.
Huruma zake Mwenyezi Mungu inafanya kazi kwa nyumba yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa mwili yako, kwa watoto yako, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Chukua dakika moja. Naomba chukua dakika moja useme huyo mtu mwingine huyo anayeshika mtu wangu akili ama masomo ama ndoa, biashara ama maisha yako ama mipango yako, muondoe sasa, muondoe sasa, muondoe sasa, muondoe sasa, muondoe sasa, muondoe sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba huyo mtu mwingine anayeshika ndoa yangu, anayeshika kazi ya mikono yangu, anayeshika biashara, anayeshika masomo ya watoto, huyo mtu mwingine ambaye anashuka mbele yangu, ambaye anaamka usiku wa manane na kukamata maisha yangu na kuharibu mipango yangu, kuharibu mafanikio yangu, na kukamata wakati wa sasa.
Sauti, sauti, paza, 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 paza.
Hiyo mipango yake, uchawi yote, hizo maagano zake na vita vyake, na mitego yote na madhabahu yote, na mishale yote na roho zote na maagano yote, na haribu hiyo mtu mwingine tunambomoa wakati wa sasa.
Mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine, lokali ya baharini, toka ya baharini, lokali ya baharini.
Huyo mtu mwingine anayesimama mbele, anayeshuka na kuleta magonjwa, anayeshuka na kuleta uharibifu, anayeshuka na kuleta roho ya kuvurugana, hiyo madhabahu na hiyo minyororo, hiyo vita na hiyo mishale, tunabomoa hizo maroho, tunafunga hiyo maagano, tunaangusha hiyo ukuta yao, hizo mipango zao na ngome zao. Hiyo mtu mwingine ambaye ni mganga na mchawi, hiyo mtu mwingine ambaye ni adui na mtesi, anayekamata nyota za watoto wakienda shuleni, anashuka barabarani, anakamata nyota zao, anawakamatia kwa watu wa geto, hiyo madhabahu na hiyo minyororo, hiyo mtu mwingine anayekamata ndoa za watu, anayeleta vilio na vita, anayeleta mateso ndani ya ndoa, anayeleta uchungu ndani ya ndoa, huyo mtu mwingine tunabomoa leo, ambaye amefunga Bwana Yesu relationship za watu, huyo mtu mwingine ambaye amevunja relationship, hiyo madhabahu yake, hizo vita zake na minyororo yake, kamata hiyo maagano yao, nabomoa hiyo ukuta yao, naharibu hiyo minyororo yao, naangusha hiyo madhabahu, hizo maashara na maagano. Huyo mtu mwingine Bwana Yesu aliyekamata nyumba, huyo mtu mwingine Bwana Yesu aliyekamata shamba, huyo mtu mwingine Baba aliyekamata biashara yao, tunamwangusha sasa, tunamwangusha sasa, tunamwangusha sasa. Tunamtoa mbele yetu, tunamtoa mbele yetu, tunamtoa mbele yetu, tunamtoa mbele yetu. Amefunga maisha yao, amefunga kazi zao, amefunga ndoa yao, amefunga maendeleo, amefunga mafanikio, amefunga kujenga. Huyo mtu mwingine tunabomoa leo, huyo mtu mwingine tunamwangusha sasa, tunamkamata sasa. Kamata hiyo roho yake, kamata hiyo uchawi yake, kamata hiyo madawa, kamata hiyo manyoka, hizo mishale zake, hiyo madhabahu yake, hiyo maongeo yake, hiyo mitego yote, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata, kamata, kamata hiyo madhabahu aliyetengeneza kwako, hiyo mishale iliyoundwa kwako, hiyo mitego na maagano, katika jina la Yesu tunamfunga na kumwangusha sasa. Nabomoa kila ukuta na kila madhabahu, kila anga zote na maagano yote, vita vyote na mishale yote, huyo mtu mwingine anayeshuka mbele, jina la Yesu.
Katika huyo mtu mwingine lazima aende kwa mwezi wa 9. Mtu mwingine kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile kazi, ndoa yako, masomo yako, kazi yako, boma yako, mji wako, huyo mtu mwingine lazima aende.
Jina yes, yes, Baba, enda.
Wafalme wa kwanza, Falme ya kwanza mlango wa 5:9. Kuna mtu mwingine hapa alikuwa anataka kubadilisha choo ya huyu Kisuba, watabadilisha kutoka Biblia. Alichaguliwa kwa mtawala, lakini mwingine alitokea anataka utawala. Alipotaka utawala aliua ng'ombe, akabeba matambiko kafara achukue utawala. Kuna wale huwa hata ng'ombe, hata mbuzi, hata kondoo, ili wachukue nyota yako ya elimu, nyota yako ya biashara, nyota yako ya ndoa, nyota yako ya pesa, nyota yako ya maendeleo, nyota watoto yako ya uchumi, ya maendeleo, ya cheo wanachukua. Soma.
Tasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 9. Watumishi wangu wataishusha toka Lebanoni mpaka baharini, nami nitaiendesha baharini.
Anzia mlango wa kwanza Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 alafu ende wa 9 hadi 18. Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 alafu toka 5 ende ya 9 hadi 18 alafu 28 hadi 31. Haya, twende sasa.
Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatabiri akasema, mimi nitakuwa mfalme.
Akatabiri anasema nitakuwa mfalme, nitakuwa kwa ile kazi, nitakuwa ile biashara, ile ndoa ni yangu, ile biashara ni yangu, na kumbe ilikuwa yake, ilikuwa ya mwingine. Anaichukua hiyo kazi na nguvu, anachukua cheo na nguvu, anachukua biashara na nguvu. Anasema itakuwa yake ile cheo. Anachukua vitu na miaka na miaka amejiandaa, mtoana na mwenye harusi anamchukua. Wewe umekaa yeye mwezi mmoja, mwezi mbili amechukuliwa. Kijana ameenda, binti ameenda. Umekaa kwa ofisi muda mrefu, yule jamani kama 28 ni Yesu alimuonea huruma. Na huyu ndio naye anapigana vita ya matambiko na kafara kwa sababu ya cheo ya mwingine. Ni shamba yako, ni watu yako, ni mke wako, bwana yako, anafanya matambiko kutawanya kazi yako, pesa yako, mali yako, mipango yako. Ndio mmoja natawanya nini cheo ya mtu. Soma.
Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake.
Akaweka tayari kwa watu yake, mstari wa 9.
Adonia akachinja kondoo na ng'ombe.
Ndio hiyo. Kwa sababu ile kwa sababu ya ndoa kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya elimu ya watoto.
cheo, yako, kazi yako, biashara Watoto.
Adonia akafanya nini?
Adonia akachinja kondoo na ng'ombe.
Akaja kuona ng'ombe. Kuna watu huko nje wacha kuona ng'ombe na kuku kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya kampuni yako, kwa sababu ya watoto yako, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya bwanako, kwa sababu ile gari, kwa sababu ile shamba. Wameona ile Mungu amekubariki, wanapigania waipate na waiharibu. Hii mwezi wa 9 tunatuma moto ndani yao. Amen. Soma.
Adonia akachinja ng'ombe na kondoo na vinono karibu na jiwe la Zoheletha.
Ndio hiyo. Karibu na jiwe, akaenda kwa mganga ya mchaka afanye kwa madhabahu ya kondoo na ng'ombe, kwa sababu ya cheo ambayo ilikuwa yake. Hiyo cheo ilikuwa ya Sulemani. Cheo ya bwana yako, cheo ya mtoto yako, ile nafasi amepewa kwa ile ofisi, watu wanaipigania. Kuna mwingine aliniambia, dada mwingine aliniambia, mtu wangu pale anafanya kazi, wanampiga vita, nataka watoke huko. Nikaambia hakuna hiyo, tuombe. Tuliomba akaenda pale, sasa anapiga vita, tuombe. Yule alipiga vita alihama, alitoka kajo kijana hapo. Wewe una nguvu ndani yako, wewe unachezea ile nguvu Mungu alikupa. Unaichezea ile nguvu alikupa. Jambo ikitokea mahali, wewe piga magoti, ifunge na uombe, utaishika. Kwa sababu anaishika kwa sababu ya matambiko, na wewe ishike kwa sababu ya damu ya Walitoa sadaka ya matambiko na sadaka yetu ni damu ya Yesu.
Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko hapo?
Amen.
Sema mwenzako, kweli uko kwa kiti ama umetoka?
Kweli uko kwa kiti ama umetoka?
Kweli ako hapo? Ama akili iko nyumbani? Ama unafikiria ile samaki umewekwa kwa nyumba huko? Ama kuku umepika kuku mzuri? Utakuja tu kula. Kaa hapa utafute upako wako. Uko unaenda tu. Lakini hapa pokea kilicho chako kwa mwezi wa 9.
Amen.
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 Mtu mwingine ambaye anafanya madhabahu yake wangaike miaka na miaka, ambaye anafanya madhabahu yake achukue choo yako, anafanya madhabahu yake haribu ndoa yako, anafanya madhabahu yake achukue tenda yako, anafanya madhabahu yake achukue kampuni yako. Ndio uliunda kampuni na kampuni inachukuliwa na mwingine.
Hii mwezi wa 9 wako kwa tabu.
Amen.
Aliyechukua cheo yako, uzao wako wa mikono ya akili hakuwa shida leo, na utumia fire.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zoheleti lililo karibu na chemichemi Rogeli.
Yeah.
Akawaita ndugu zake wote na wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme, ila Nathani nabii na Benaya.
Ila akuita Nathani, akuita Nathani na cheo ilikuwa Sulemani, akuita Nathani, akuita Bathsheba. Bathsheba ni mamake Salomani. Akuita Nathani, alikuwa nabii wakati huo.
Yes.
Akuita Daudi ambaye alikuwa kwenye mamlaka, alijificha akafanya matambiko kuchukua ile cheo.
Yeah.
Ajali baba yake, ajali Sulemani, alijua Sulemani ndio mwenye cheo. Alijua agano ya Daudi ni Sulemani.
Yeah.
Lakini anapigana vita kuchukua hiyo kupitia kwa matambiko na kafara. Kwa hivyo hakutaka Nathani, Bathsheba na Daudi wajue. Haleluya.
Amen.
Lakini Roho alishukia nani? Nathani. Nathani akaenda Bathsheba, mstari wa 28.
Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba.
Na kabla hapo, endelea pale, umefika 18. 11, endelea 11 mpaka 18 ndio turudi kwa 28.
Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Sulemani, akasema,
Hey! Roho ikamshukia Nathani ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu wakati huo, akaambia Nathani aende aambie Bathsheba, cheo ya mtoto wake inaenda, cheo ya mtoto wake inaenda, kazi ya mtoto wake inaenda, biashara ya mtoto wake inaenda, ndoa ya mtoto wake inaenda, makao ya mtoto wake inaenda. Na ndio kwa sababu tumekuja hapa kuomba, tukitia damu ya Yesu, sha roho ya Mungu, sha malaika ambaye tokea Isaya akiwa kanisani, akaambia Isaya, umehangaika miaka na miaka, lakini sasa utakuwa mtumwa wa nchi.
Yes. Amen.
Ndani akiomba, Roho akashuka akamwambia, nenda awe Bathsheba, agano ya mtoto wake kwa kiongozi, kwa mtawala, inachukuliwa na Adoni kwa njia ya matambiko na kafara. Salia mwenzako, inaonekana yangu karibu ichukuliwe ama imechukuliwa. Nitaomba leo mbaya sana mpaka nirudishe, mpaka nirudishe, mpaka nirudishe.
Mpaka nirudishe, mpaka nirudishe, mpaka nirudishe.
Nathani akaambia Bathsheba, wewe unazubaa, unazubaa. Enda ukaambia Daudi kuhusu agano yako. Ambia mwenzako acha kuzubaa.
Acha kuzubaa, kuzubaa sana wewe.
Unazubaa sana wewe. Baada ya kuombea kazi yako, baada ya kuombea biashara yako, baada ya kuombea watoto yako, baada ya kuombea tenda, baada ya kuombea ndoa yako, unazubaa zubaa zubaa tu.
Anza kuombea kazi, ombea biashara yako, ombea watoto wako, ombea tena, anza kuombea ndoa yako. Unazubaa zubaa tu
Haleluya. Hata mtu wangu ni mbaya, hata ina ni mbaya, hakuna mbaya mbaya. Wewe omba, kuna matambiko yanafanya
kazi.
Na leo ni kubaya. Hata Karanga amekasirika. Leo Karanga najua hiyo pepo itaenda mbali. Amen.
Amen.
Lazima ichomeke. Ni matambiko, ni makafara, ni damu ya nyama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Soma, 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 soma.
Fire, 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 fire.
Hey, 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 hey.
Soma mfika 18.
Bado. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme?
Yeah. Akaenda kudai ndio na Yesaya anasema nini? Hakuna kurudisha, lazima turudishe leo. Huyu naye anasema anaambia Nathani, anaambia Nathani, anaambia Bathsheba, enda udai baraka yako, kizumba itachukuliwa.
Amen.
Isaya anasema nini? Rudi.
Rudisha.
Walioko gereza wako shimo, na hakuna anaye anataka kusema rudi.
Rudisha.
Kwa sababu ya nini? Madhabahu ya kondoo, ng'ombe, mbuzi na kuku. Soma.
Je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, ukisema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu?
Alata alikuwa amelala, alikuwa amezubaa mpaka wakati Nathan alimwambia, wewe Bathsheba mama Sulemani kudubaa. Alizubaa. Bathsheba alizubaa, Daudi alizubaa. Nathan alimwokoa. Ndio mimi naomba hii mwezi unapoingia mahali hapa, Roho Bwana, damu ya Yesu ikutetee.
Amen.
Na kupe watu wazuri wa msaada kwako, kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa masomo yako, kwa maono yako, kwa mipango yako.
Amen.
Agano ya Bathsheba na Daudi na mtu wake Sulemani ilifanya Nathan akapewa mtu mzuri Nathan kukomboa ile cheo, komboa ile ofisi, komboa ile tenda, komboa ile kazi, komboa ile ndoa, komboa shamba yako, komboa biashara yako, komboa kazi yako, komboa mwili wako. Amen.
Amen.
Soma.
Na sasa angalia, Adonia anamiliki na wewe bwana wangu mfalme hauna habari.
Hey.
Tena amechinja ng'ombe.
Ana habari. Nathan ameleta habari. Habari njema leo.
Amen.
Leo kuamka.
Amen.
Toka usingizi.
Yes.
Tafuta uso wa Bwana.
Amen.
Pokea urejesho wa baraka zako.
Amen.
Soma.
Na sasa angalia, Adonia anamiliki na wewe bwana wangu hauna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono
Sikia tu. Tena amechinja ng'ombe na vinono.
Na vinono.
Hiyo cheo. Lazima leo tubadilishe.
Amen.
Tukie madhabahu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo iliyochinjwa kwa sababu yako. Wengine walitoa pesa kwa sababu yako, kwa sababu ya watoto yako, kwa sababu ya biashara yako. Hizo pesa walitoa, hizo makafara walitoa, matambiko walitoa, lazima tuyaharibu leo. Amen.
Amen.
Ili amani ya Bwana Yesu itawale. Soma.
E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uambie ni nani anayeketi katika kiti chako, ni nani atakayeketi katika kiti cha enzi baada yako.
Ndio hiyo. Aliamka. Mstari gani huo?
20.
Aenda 28.
Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia.
Ndio hiyo, kama si Nathan na Bathsheba, Sulemani angekuwa mtawala. Angekuwa mtawala. Angekuwa mtawala.
Bwana Yesu.
Iwe mjane, iwe mama, iwe baba, iwe mzee, iwe kijana, tetea tenda, tetea elimu, tetea masomo, tetea boma, tetea biashara, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwezi wa 9, mwezi wa uzao, ipiganie kwa maombi, kwa neno, kwa kufunga, kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Mtoto alikuwa hajali. Yaani babake alimjahidi. Uliahidiwa ni tofauti na kupokea. Kupokea lazima upiganie kwa maombi. Uliotoa biashara, uliotoa kazi, uliotoa tenda, uliotoa pesa, iombe.
Ile ahadi itimie kupitia kwa kufunga na kuomba ndio upate kuipokea. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Miaka 38 akihangaika, Yesu akamtokea tu kwa huruma. Pale alikuwa na uponyaji, lakini anasema sina mtu. Lakini Sulemani ako na mtu, Nathani na Bathsheba, na wewe uko na mtu, madhabahu hii na mchungaji wako na mtumishi wa Mungu wako hapa, tuombe pamoja ili neema ishuke hapa iliyokuwa imepotea, ifanye makafara na matambiko ipate kurudi kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hii miaka 38, siku yake, wiki yake, mchana yake, mwezi wake ilishikwa. Ayubu 3:7.
Tusoma kitabu cha Ayubu 3 kuanzia mstari wa 7. Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya
Wale watu matambiko ni makafara, wakiwa ndoa yako, choo yako, masomo yako, kazi yako, wanafanya matambiko, wanafanya makafara ya damu ya wanyama, ya damu ya ndege, wakiweka usiku ikuwe tasa. Tasa kwa tumbo, tasa kwa biashara, tasa kwa kazi, tasa kwa uchumi, tasa kwa elimu, tasa kwa akili yako, tasa kwa mikono yako, tasa kwa shamba yako, kwa ploti yako.
Yes. Oh.
Reto zako wanaweka utasa ndani usiku tena.
Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamusha huyo liwathani.
Wanalala mchana na mamusha na utani, utani mapepo ni manyoka, ni uchawi ya kuzimu ya baharini, ya kuzimu ya njia ya ardhi, ya kuzimu ya anga. Wanaamsha hao walaaniwe, kwa sababu wanaamsha kuharibu nyota yako ya usiku na ya mchana. Ukishika usiku na mchana, siku imeharibika, wiki imeharibika, mwezi imeharibika. Soma.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga.
Wakishashika usiku na mchana, pambazuko yake ya usiku, pambazuko yake ya wiki, pambazuko ya kazi, pambazuko ya biashara, pambazuko ya ndoa yake, pambazuko ya kizazi chake, pambazuko ya uzao, apate watoto, apate ndoa, apate biashara inafungwa.
Bwana Yesu.
Haoni pambazuko kwa sababu ya nini? Matambiko ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone.
Wanaongea usipate hiyo mwanga, usipate na mwanga ni Yesu Kristo, mwanga ndani ya Yesu. Mwanga ni maombi. Wanakufanya usitafute mwanga. Unaona mtu mwingine anatamani kwenda kanisani anakataa. Anatamani kwenda kuomba kitu namwambia usiende. Kuna mwingine alikuwa ananiambia mchungaji, nikienda kanisani kita niambia nikae tu kwa kiti. Na kweli anakaa vile ibada ilianza mpaka isha anakaa. Siku nyingine upepo ikabadilika, inashikiwa dada. Ibada nguvu zikaanza tu kushuka vizuri. Dada anatoka hii
nje.
Nini? Nyota yake inapigwa vita, nyota ndoa yake, nyota ya uzao tumbo yake, nyota watu yake inapigwa vita kupita kwa yeye. Sasa yeye wamejua huyu dada akiomba, watoto yake, bwana yake, mke wake, kazi yao itabarikiwa. Sasa akiingia kanisani anamwambia kaa. Usiombe. Akijaribu kuomba kila mshika koo. Akashinda hiyo. Na kutoka nje akashinda. Ya tatu. Amen.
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 Akianza kuomba, ile anamwambia kaa, nasikia hivi kwa magoti na kwa. Akisema akiomba magoti yanaanza kuungana. Nini? Ile roho inajua yana nyota ya ndoa, ya biashara, ya kazi imerudi kwa magoti.
Nikaambia hakuna kitu kama tutaomba tutashinda, wewe ng'ang'ana. Wakati unasikia namna hiyo sema tu Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu nioshe, nisafishe, takase. Utaona tena imani itarudi, anza kuomba.
Amen.
Akaanza kutumia style, baadaye akaanza kuomba. Alikuwa anaomba. Mungu akamrudia.
Amen.
Ya ile kitu kamwambia kwa ndoto, usitoe fungu la kumi. Hapa hapa kitabu yetu hapo Mungu anagawa anafanya maajabu kwa wadada na ndugu hapo.
Amen.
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 Akakaa. Hatoi. Ile mambo matatu ameshashinda. Sasa fungu la kumi hatoi. Sasa kazi iko mzuri, bwana iko mzuri, watoto iko mzuri, wanasoma. Baada ya miezi 3 kazi ndio inaanza kuharibika. Utaanza kugonjeka. Shetani mwerevu amejua matambiko yako ni sadaka yako, tithe yako, fungu la kumi na nadhiri itashinda ile matambiko. Sana kwambia usitoe. Kwa maombi uko sawa, kwa imani uko sawa, fungu uko sawa, kwa kutubu uko sawa, lakini sehemu nyingine ya kuvunja matambiko
Toe. Bado.
Salamu mwenzako uko sawa.
Kwa sawa.
Na hapo najua nisalimia mtu. Unasalimu mtu kwa sababu mchungaji amesema, lakini kwa roho yako unasema ya, leo ni mimi. Amen.
Amen.
Hapa huyo dada hapa yuko hapa. Si mchezo.
Yes.
Amen.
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 Neno ilikuwa inasumbua Sulemani, alikuwa ajali, lakini mama yake alijali. Mama yake na Nathan ndio alifanya Samueli akapokea utawala. Na baada ya Samueli kupokea utawala, yeye alikuwa anaomba sana, anatoa zaidi. Alijua siri ya kubomoa matambiko na makafara ni kuomba neno na kufunga na kuvuja pia kwa sadaka ya Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Agano ilitimia, agano ilitimia, ile matambiko ikashindwa. Baba, katika jina la Yesu.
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 Baba, inua jambo la sana.
Ee Bwana Yesu.
Angalia tena Bethsheba.
Ee Baba.
Baba tena Bethsheba.
Bwana Yesu.
Wale wa mto Sulemani, wale wa mto yao, wale wa mto yao, wakabia mto yao, inaangalia utawala, angalia ufalme, angalia ngata, angalia ndogo, nyumba yake, ndoa yake, elimu yake, biashara yake, kazi yake.
Ee Baba. Ee. Ee. Ee Baba. Ee Yesu. Ee Baba. Bwana Yesu. Ee Baba. Ee Yesu. Ee Baba.
Baba, Baba, Jumapili leo Baba, anakuja kuomba, anaombea watu yake, anaombea uchumi, anaombea mwili wao, anaombea akili yao, anaombea uzao wao, anaombea uzao yao, anaombea uzao yao.
Bwana Yesu. Ee. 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 Ee.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee. Ee.
Nilisema na Nathani Baba, waliomba, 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 waliomba mpaka ile agano Baba ya Sulemani ikatimia.
Yes. Yes. Sio Bwana Yesu.
Ikatimia Baba. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, kila matambiko ya ng'ombe, matambiko ya ng'ombe achukua ndoa, matambiko ya ng'ombe achukua akili yao, wakachukua uchumi, wakachukua ndoa, wakachukua biashara, kwenda gereza, kwenda shimo, kule kuzimu, kule ardhi, kule kwa anga, kuzuia, kuzuia, kuzuia habari, pesa yako, ndoa yako, nywele yako, mgongo yako, akili yako, uzao yako, ikapelekwa kwenye bahari, kwenye ardhi, kwenye kaburi, kwenye msitu, kwenye anga, kwenye anga, cheo yako, biashara yako, watu yako, walipelekwa pale kati leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Jumatatu, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, hiyo siku waliochukua, wakachukua, wakafanya matambiko ya kafara, majina yao, picha yao, roho yao ikachukuliwa, wengine Jumatatu, wengine kufanyiwa Monday, wengine Tuesday, wengine Wednesday, wengine Thursday, wengine Friday, wengine Saturday, wengine Saturday, wengine Sunday. Kafara, matambiko, picha, majina ilichukuliwa, wakaenda kule kuzimu, baharini, kuzimu, makaburi, kuzimu wa anga, wakanena, utaendelea, utaoleka, utafanya kazi, utafanya biashara, kuzimu, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, kuzimu, kule kuzimu, baharini, kuzimu, Ondoka kuzimu ya mitungi, kuzimu ya radi, kuzimu ya Nairobi, kuzimu ya uchawi, ya mlango, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo, ondoa, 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 ondoa moto, ondoa moto, Desemba, Masani, ondoa, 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 wakakemea kondoo, ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi, kemea, afya yao, maisha yao, mwili yao, nguo yao, midomo yao, pesa yao, mali yao, mikono yao, miguu yao, uzao yao. Omba, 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 kemea, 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 uzao, uchumi, uchumi, uzao, watoto, uchumi, uso wa watoto wako, watoto yako, majina yao, vinywa yao, uchumi yao, kazi yao, biashara yao, ile ofisi, ile ofisi, ile fedha, ile cheo, ile kampuni. Omba, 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 omba.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo, asante kwa Jumapili, mfalme wa majeshi. Bwana Yesu ni asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda mfalme. Bwana Yesu, umekuwa nasi tangu Monday tulipoanza, mfalme wa majeshi, wiki mzima umekuwa pamoja nasi Bwana, ukatuongoza ukatupigania mfalme. Bwana, tunakuinua mchana wa leo ambao Bwana Yesu uko mbele yako, tunatumaini jina lako mfalme. Asante kwa uaminifu wako Jehova, asante kwa kibali chako. Naomba neema yako mfalme inaishuka kwa madhabahu yako Bwana, ikashuka kila mmoja Bwana. Naomba hiyo neema itawale mahali hapa na itakase watu walioingia mahali hapa. Naomba kibali cha maisha yao, naomba neema cha maisha yao, naomba wapiganie mfalme wa majeshi Yesu atawale Bwana. Takasa kwanza siku ya Jehova. Umekuwa mlinzi Bwana, umekuwa mwema mfalme, umekuwa mtetezi kwa kila mmoja. Wametubu mbele yako, wameomba mbele yako, wamelisikia neno lako, limeokomba mchana leo, limeotawala mchana leo, ila maroho zote ambazo zina Jehova anayeruka mbele yao ili visirani kusimama. Tunapoweka baraka mfalme, kumbe mmoja anainuka mbele ili Yesu nakataa huyo anaingia kwa baraka za watu, anayesimama na baraka za watu katika jina la Yesu. Mchana leo tunavunja hizo maroho zote, anayesimama kinyume na kazi ya mikono yako, anayesimama kinyume na kazi ya ndoa yako, ila nacho mbele yao tunakanusha leo, tunakata hizo maroho za kuzimu, wala maroho za mapepo, ila ina madhabahu, ila ina mchawi anayesimama kinyume, anayeruka mbele yako, tunakukataa leo, tunakataa leo, tunavunja leo hizo maroho zote, huyo mtu mwovu, huyo mtu mbaya anayesimama Bwana.
Yes.
Na baraka zao, na baraka zetu, na njia zetu, na kazi zetu, tunakataa, tunakataa, tunaamrisha kila maroho, kila maroho ya kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu katika
Jina la Yesu.
Yesu. Bariki kila mmoja. Neema yako na uwezo wako Kristo utawale mahali hapa Bwana. Asante kwa ibada ya leo Kristo, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwa kila mmoja Mfalme. Bwana atasema ni asante. Tawala wote watakase. Bwana Yesu pamoja nasi, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Tukae chini, asante. Chukua dakika moja tafakari kwa ujumbe ya leo. Weka mikono pamoja. Amini, amini. Mwezi wa tisa ya upako ya uzao wa neema.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
Katika ujumbe leo, point ya kwanza yetu jenga na inakuwa prayer request ya mwezi wote.
Jina la Yesu.
Hii mwezi wote wa tisa utakuwa ukiomba tu hivyo. Prayer request kwa hizo ujumbe nimejenga leo zote nionyesha kwamba jambo la kwanza, usikuwe mwenye kujaji hivi hivi ama kuzubaa. Kwa mwenye kuomba, shika neno la kufunga. Hiyo ni point number 1. Sikuwe mwenye kuzubaa kuchukua tu vitu kwa nyepesi rahisi. Ati hii ni kawaida, mtoto yana kawaida, bwanangu ni kawaida, mke wangu mambo yanamfanyikia ni kawaida. Hapana, ati hii kazi ati wewe ni baraka ya mwingine, hakuna vitu kama hiyo. Point ya kwanza ni familia yako, ndoto yako, ni uchumi, ni kazi, ni tena ni biashara. Kuwa mwenye kuiombea, usiwache kuwe kuzubaa. Kama si Nathan na Bathsheba, Samuel angepata hiyo cheo, angepata ofisi, angepata utawala. Kuwe ni mama uko hapa, niwe mjane, niwe single mother, single father, wewe kijana, wewe baba, wewe mama. Kama ile babu aliaminia wajukuu na wajukuu wakafanikiwa. Baba zao wako wakujali, lakini mjukuu babu aliangalia akasema hapana, mimi nitajali kuhusu mtoto. Kwa hivyo unapoweka moyo kwa Mungu na kuanza kuomba, Mungu anaweza kupitia kwako ukokoa mjukuu yako, mtoto yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, mke wako, bwana yako, ile kazi, ile ofisi, ile biashara, ile uchumi, ile cheo, ile tenda. Amen.
Amen.
Dada yako muone kuna shida fulani, muombe. Mungu anaweza kupitia kwako akabariki ule dada, ndugu yako, baba yako, mama yako. Amen.
Amen.
Point number 1, kuwa macho. Kile tunaona kinakuja kizuri ama kibaya, iombee sana. Point number 2 inatuonyesha kwamba Walifanya matambiko ya wanyama kuchukua nyota ya Sulemani. Isaya tuambia nini? 42:22. Walifanya matambiko na kafara, wakawaweka kwa giza ya shimo, wasione mbele, wasione nuru kwa maisha yao, kwa watoto yao, kwa uzao wao, kwa akili yao. Kwa hiyo pointi ya pili, unapoomba kila wakati, simama kwa imani, omba sana, ukijua kwamba kuna mtu mwingine anayefanya mchezo wa matambiko na kafara kuchukua kibali, neema, hatima ya maisha yako. Sehemu ya tatu kwa hiyo mafunzo, sehemu ya tatu, haleluya.
Amen.
Napoomba ni kuamurisha baraka zako zikurejee. Vile Biblia inasema ya kwamba Mungu aliambia Ayubu, amurisha asubuhi yako ili pambazuko yako, siku yako ibarikiwe. Kwa hivyo sisi leo tunaamurisha hiyo siku iwe ni ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Tunaamurisha hiyo siku waliofanya matambiko na kafara, tunaamurisha tukiharibu hiyo makafara matambiko, na nyota yako, kibali yako, hatima yako ikurejee.
Yes. Yeah. Yeah. Katika jina. Amen.
Tunaamurisha kwa kuvunja, kwa kukemea na kutuma moto na kuomba hiyo baraka ambayo unajua ni ya mtoto ilikuwa ina gani, ya bwanake ilikuwa ina gani, ya mke ilikuwa ni magani, irejee kwako.
Amen.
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 Point number 4. Mungu alimpa Sulemani Nathan na Bathsheba wa kuombea mtoto akapata ile cheo. Wewe ndio wako hapo umechaguliwa na Mungu. Pita kwa haya madhabahu, unapolia Mungu malaika anashuka. Wewe ndio Mungu anataka uombe mtoto yako, bwana yako, mke wako. Ile nguvu inaposhuka kwa madhabahu, pita kwa mchungaji. Mtumishi wa Mungu hapa madhabahu, ishuke kwako. Nathan alikuwa mtumishi, ile utumishi uko kwa madhabahu. Bathsheba ni wewe. Wewe ni kuomba kwa bidii, kivunja matambiko, ukiombea siku, wiki na mwezi na saa ya maisha yako, watu yako, ndoa yako, elimu yako, uchumi yako, muono yako, mipango yako. Amen. Point la tano. Popote na unafanya kazi kwa ile ofisi, kwa ile biashara, sehemu hiyo Mungu akupe watu wazuri ambao utakuwa baraka kwao na pia watakuwa baraka kwako, kwa watoto yako, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile biashara. Amen.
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 Weka mikono pamoja. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, una uwezo, una mamlaka, una nguvu Jehova.
Ndio Bwana Yesu.
Asante kwa Jumapili ya leo Baba, kwa ujumbe leo Jehova.
Ndio Bwana.
Tazama Adonai Baba alichinja ng'ombe akamwaga damu ya wanyama na ndege Baba.
Bwana Yesu.
Ili achukue nyota Baba ilikuwa Sulemani.
Ndio Bwana.
Lakini hata ndipo amesema Baba walipoomba wakafanya Daudi Baba akasikia ujumbe Baba na akamrudisha Sulemani katika hiyo utawala.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna wengine hapo wamehangaika, wameumia.
Bwana Yesu. Ndio Baba.
Wengine siku zao, wiki yao, mwezi wao ulikamatwa.
Bwana Yesu.
Baba, kuanzia Jumapili ya leo inachukua siku ya Jumatatu.
Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Inachukua siku ya Jumatatu.
Mfalme Yesu.
Siku ya Jumatatu ile ilikuwa matambiko ya damu ya wanyama, ya damu ya ndege.
Ndio Bwana. Ndio Baba. Jele. Jele.
Inaikemea sasa.
Jele.
Inatuma moto, inatuma fire, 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 fire katika
Jele. Fire. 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 Jina la Yesu.
siku ya Tuesday.
Bwana Yesu.
Wengine siku ya Tuesday walifanya matambiko ya damu ya wanyama, ya ndege, ya ndege, damu ya ndege, majina yao, manguo yao yakamatwa, mara baba yakamatwa.
Baba. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Ng'olewe. Fire. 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 Fire.
Lakini leo hiyo siku ya Tuesday nakemeza madhabahu, nakemeza madhabahu, nakemeza madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire. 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 Fire.
Fire, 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 fire katika
Fire. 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 Jina la Yesu.
hapa siku ya Wednesday.
Bwana Yesu.
Kuna wengine maisha yao, hatima yao, nyota yao, kibali chao ilikamatwa Wednesday.
Ee Bwana. Mfalme Yesu. Baba yangu. Ee Bwana.
Bwana Yesu.
Walifanya matambiko, wakabeba kafara.
Eh, eh, eh,
Leo Baba, hiyo makafara, hiyo matambiko, hiyo maagano, hiyo matambuzi, ile nywele, ile picha, ile nguo, nywele zao, uso yao, akili yao, nakemea, nakemea kwa moto, kwa fire, kwa malaika, ndio hiyo, nachomeka, chomeka, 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 akili yao, uso yao, hiyo matambiko, hiyo makafara, ndio hiyo, natoka, ondoa, ondoa, uso yao, akili yao, matumbo yao, miguu yao, natoka, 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 natoka katika Baba.
Jina la Yesu.
Wengine walifungwa siku ya Alhamisi, wakafunga uzao wao, uzao wa akili, uzao wa uchumi, uzao wa masomo, uzao wa biashara, uzao wa kazi, uzao wa ndoa, uzao wa watoto.
Bwana Yesu. Eh, Baba. Eh, Yesu. Eh, Baba.
Nakemea maroho, nakemea maroho waliotumia matambiko, makafara ya wanyama mabaya, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto unao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio hiyo, fire, fire, choma, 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 katika wengine walichukua maisha yao, ilikamatwa Wednesday, ilikamatwa Friday, Friday siku ya tano ya wiki Baba, maisha yakamatwa, maisha yakamatwa, lango lao la biashara, lango lao la ndoa, lango lao la kuoleka, la kuoa, la cheo ilikamatwa hiyo siku ya Friday, waitakasa, waitakasa.
Jina la Yesu. Bwana Yesu. Baba. Bwana Yesu. Eh, Baba. Eh, Yesu. Eh, Baba. Bwana Yesu. Baba. Eh, Baba. Kamata hiyo. Bwana Yesu. Eh, Baba. Eh, Baba. Baba. Bwana Yesu. Eh, Baba.
Leo Baba, viungo vyote, visirani yote, mikosi yote, wengine ajali, wengine balaa, hiyo Baba, hiyo Friday, ondoa, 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 vunja, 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 kemea, kemea, hiyo siku ya Friday, hiyo siku ya Friday, hizo madhabahu, hizo matambiko, kemea, maanisha, omba, kemea nyumba yako, watoto yako walichukuliwa Friday, wakapelekwa baharini, baharini, kwa makaburi, kwa anga, kataa, kataa, madhabahu, matambiko ya kafara ya Friday, ya Friday, ya Friday, ya Friday, ya Friday, ya Friday, katika wengine nafsi zao, hatima yao, maisha yao ilikamatwa Jumamosi, ambayo siku ya Saturday iliposhuka Jehova, kazi zao, biashara yao, cheo yao, ndoa yao, watoto yao, elimu yao, uchumi yao ikadidimia, ikarudi nyuma.
Ndio. Baba. Fire. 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 Jina la Yesu. Bwana Yesu. Baba. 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 Ndio. Baba. Bwana Yesu. Baba. Bwana Yesu. Eh, eh, Baba. Eh, leo.
Lakini leo tumegundua hiyo matambiko, hiyo makafara ya Jumamosi, watu wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, kemea kwa malaika, kwa damu ya Yesu, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile shule, kwa ile shule, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa viungo vyako, kwa mwili wako, boma yako, mikono yako, uso yako, uzao wako, damu ya Yesu, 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 hiyo kafara, hiyo damu, matambiko, hiyo damu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, haribu, hiyo moto, choma, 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 vitu vya irithi, vya uchawi, ukiwa madhabahu ya baharini, madhabahu ya anga, makaburi yote, choma, choma, north, south, east, west, hizo madhabahu, choma, choma, katika wengine madhabahu yalishuka siku ya Sunday, Jumapili.
Eh, Baba. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Fungua. Jina la Yesu. Bwana Yesu.
Hiyo madhabahu ya Jumapili ya Sunday walifanya kafanya matambiko, wakashika nafsi zao, wakashika macho yao, wakashika akili yao, wakashika biashara, wakashika kazi, viungo vyao, mwili wao wakaekewa maroho ajali ya magonjwa, kisirani, balaa, mikosi, kataa, kataa, hiyo madhabahu, hiyo matambiko, hiyo kafara, hiyo masauti, hiyo magano, waganga, agano, mtu mwingine, agano ya uchawi, kemea, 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 ombea nafsi yako, ndoa yako, mke wako, bwana yako, jamaa yako, biashara yako, pango yako, omba, omba, omba.
E Baba, kamata hiyo, tunaipangua, pangua hiyo. E Bwana, Bwana Yesu, Baba, e Bwana, Ashale, fire, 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 fire,
Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, yote Jumatatu, mwezi wa tisa, Jumatatu yote mwezi wa tisa, Jumanne yote mwezi wa tisa, Jumatano yote mwezi wa tisa, Alhamisi yote mwezi wa tisa, Ijumaa yote mwezi wa tisa, Jumamosi yote mwezi wa tisa.
Omba kila matambiko, kila kafara, hiyo wiki, hiyo siku, hiyo masaa, kemea, inaenda, inatoka, ndio hiyo lango yako ya biashara, ya kazi, ndio maisha yako, waliweka matambiko, kafara, inachomeka, inatoka, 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 barabara ya kazi, barabara ya ndoa, barabara ya masomo, barabara maisha, kila kamba, kila mtego, kila jeneza, kila sanda waliweka kwa mguu yako, hiyo sanda kwa tumbo yako, hiyo sanda kwa macho yako, hiyo kamba ya mauti, kamba ya kifo, kamba ya mikosi, nakata, kata kamba, kata kamba, kata kamba, kata kamba ya maiti, kata kamba ya sanda, ya kaburi, ya jeneza, ya mauti, ya kifo, ya ajali, kemea, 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 kemea katika Baba, nimesema na asante.
Jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Na sana amesema alipoomba.
Bwana Yesu.
Waliwe mtoto Sulemani Baba akapokea cheo, ukamrudishia cheo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata leo kila mmoja ameomba, kuna eneo mbalimbali Baba warudishie.
Bwana Yesu. Ndio. Ndio.
Yesu arudishie. Vile ndio uliambia Isaya 42:22, hakuna mtu akurudisha.
Rudisha. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Ndio.
Walikuwa chini ya giza, chini ya shimo, chini ya gereza, lakini mtu mmoja alipoomba uliwarejeshea, uliwarudishia.
Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio.
Basi kila mmoja mrudishe siku yake, mrudishe wiki yake, mrudishe mwezi yake, mrudishe saa yake, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile ndoa, kwa ile uchumi, kwa ile shamba, kwa Baba, kwa visa yake, kwa passport yake, kwa maono yake, kwa mipango yake.
Ndio Baba. Rudisha. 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 Rudisha.
Yesu mrudishie, Yesu mrudishie.
Rudisha. Rudisha.
Asante kwa rejesho, asante kwa kibali, asante kwa neno, asante kwa hatma, asante kwa destiny.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tunakusema tukiamini na watu tuseme amen.
Amen. Amen.
Piga makofi. Piga makofi.
Amen.
Haya, wale wameleta leo wachukue kwanza.
Bwana, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Bwana, mimi na wewe Bwana. Wewe Bwana, mimi siwezi Bwana. Bwana Yesu,
Amen. Haya, ile waliweka Wednesday, kazi la Friday.
nishike mkono Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu Baba, Baba tembea nami Bwana. Baba, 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 Baba. Oh, Bwana tembea nami Bwana. Bwana Yesu, Baba, mimi siwezi Bwana. Bwana Yesu, wewe, Bwana wangu, Baba yangu, Baba, rafiki yangu Bwana.
Njoo chukue yako, njoo chukue yako. Asante kwa kuwarudishe.
Bwana apewe sifa. Kwa siku ya leo namrudishia shukurani kwa uhai yenye amenipa, kwa pumzi yenye amenipa. Namrudishia shukurani kuu, hata kunipigania vita yenye ilikuwa kwangu. Ilikuwa vita kali, lakini Bwana Yesu anaweza. Wamama, wazee, watoto, msichoke na maombi. Vita ilikuwa kwangu tangu mwezi wa 5 nikizika kijana wangu. Wamenipiga vita, nimeona mkono wa Bwana.
Kile chenye mtoto mtu aweze akakupea, Bwana Yesu anakupea. Mimi nimekaa na mzee wangu tangu mwaka 70 mwezi wa 5 tarehe 15 Uganda. Nikatoka Uganda mwaka 80 nikiingia Kenya. Nimemwambia mzee nataka niende Kenya. Akaniambia, bibi wangu, maisha ya Kenya sotaweza. Maisha ya Kenya mama kusunguka na vimwero. Wewe maisha ya Uganda umeishi siku nyingi hujawahi kubeba.
Amen.
Sotaweza. Hakika mekata akili yote nikatoroka kwa mzee kukuja hapa Kenya. Nikapata semeji wangu mwenye anamfuata hapa hapa Bulanda. Nikaingia kwa hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo semeji memaliza wiki moja. Wiki ya pili ametoka huko anajidanganyiza ati amelewa.
Kwa ufupi,
Bila amelikuwa amelewa, hadi anasema analewa, mimi sijamuona kama amelewa.
fupi kwa ufupi.
Bwana akasema bila umetoka nyumbani mzee amekwambia yako nini? Nikasema sina chenye aliniambia. Na amekupea yako nini? Nikamwambia hakuna chenye amenipea. Kwa hivyo mama, niko na wake wawili, watatu hawezi nikaiongeza. Kesho nitarauka kwenda Bumala. Hakika nataka nirudi kama umekata akili mahali ya kwenda. Huku umetoroka.
Asante.
Sasa nitaenda hapa. Nikakuwa na roho ya kutafuta nyumba. Nikatafuta nyumba, sina hata jani ya kulalia. Nikatoka hapo nikaingia kwa hiyo nyumba, nilikuwa natoaga nguo. Juberi ndio mimi nimekuja naye kama ananyonya. Ako kwa mgongo na miaka 2. Nimetoaga hiyo nguo yenye nimevaa ndio nafunika mtoto mpaka vile mepata nafasi ya kupata malazi.
Ukapata boma, bwana ukapata watoto, alafu baada ya hayo
Nikapata boma. Nikakaa na mzee hiyo muda yote. Mzee akaona, mke wangu naweza kunilinda. Wacha nikuoneze mali ya kukaa, saa maisha ni kidogo. Mzee akasema, akaita watu wa survey. Akakuja akanipasulia shamba yangu.
asante.
Akanionyesha toka hapa nofike huko kiteremka chini. Ikafika wakati akakuja akapea watoto wake namba. Bila amepea watoto wake namba, ni watoto wakakimbia na kitambulisho kwenda Uganda.
Akabariki na watoto, akabariki na boma. Amen.
Wakaenda na kitambulisho huku Uganda. Na hakika nimeshukuru Mungu kwa ile yenye amenitendea.
Shukuru kwa hiyo ndio maana.
Nimeshukuru kwa ile yenye amenitendea. Bado wako na kitambulisho, lakini niko na imani ya namba niko nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Usiogopeke kama uko ndani wa Yesu.
Ndio hiyo.
Yesu anaweza kukutendea makuu.
Ndio.
Yesu anaweza kukupigania. Hata jana tumezika kumaliza siku mbili, wakaitana wote wameenda Uganda kwa komiti yao. Mimi najua Mungu wangu ako huku.
Komiti yako ndio hii.
Komiti ya Mungu wangu ako huku.
Asante.
Mimi nashukuru kanisa la Faith. Mimi nashukuru Bishop kwa maombi yako.
Asante. Mungu abariki.
Ile ilikuwa vita kali.
Amen.
Ile ilikuwa vita moto. Ni yote mimi nimeshinda.
Lakini Yesu ni moto.
Kwa yote mimi nimepiga roho.
Asante.
Unaona, ukikuwa ndani ya Yesu unakuwa na ujasiri. Hata nilikuwa sijui kuomba, mimi nikajua kuomba. Mzee alikuwa ananiambia,
Ukapokea neema ya maombi.
mzee alikuwa ananiambia ni mgonjwa na nani, wewe mhana lero mwechangako nimbona mbwehaba nimbona unapiga kelele usiku wote.
Isaya ngapi?
Nikasema mimi nasifu Mungu wangu kwa sababu ananitendea makuu, kwa sababu ananipigania, kwa sababu ananijua hali yangu. Sina mume mwingine mwenye ataingia ndani ya hilo boma.
Asante.
Sina mume mzee amenitembeza kunifikisha kwa ukuta.
Amen.
Nimesimama kwa ukuta.
Ukuta ni Yesu.
Nimebaki kungoja watoto, nimebaki kungoja wajukuu.
Simama kwa Yesu.
Mniombee. Vita bado, lakini najua ninashinda.
Umeshashinda maombi leo, ibada leo ya uzao wa neema mwezi wa 9 umeipokea, umeitakasika na umebarikiwa.
Nimeshinda. Wale washiriki wote pamoja na bishop. Aki asante. Mumesimama na mimi hata kwa harambee ilikuwa kwa mwana amejiguza. Mungu amkumbuke.
Amen.
Mungu amjali.
Hallelujah.
Mahitaji yake yote Mungu aikumbuke.
Kabisa.
Hata siku jana Walikuwa nyumbani, ni Mungu awainue kwa maombi yenye mmeniletea nyumbani, Mungu awaguze. Kwa majina ni Clementina Neliba, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Piga makofi. Yesu.
Majina zangu wananiita vile mmesikia.
Hatujasikia. Hiyo ndio umesikia.
Lydia, majina zangu naitwa Lydia. Natoka Uganda. Ndio nimekuja kuomba hapa. Nikuja hapa kufanya, nafanya hapa mbele. Leo nimekuja kuomba hapa. Nimekuja kuomba hapa mpaka lazima mwisho.
Asante, Mungu akubariki mama.
Yangu ni hayo tu.
Asante, Mungu akubariki. Clementina, simama hapa.